Babu sufufi, mlango unaoelezea safu. As-sufufi ni wingi wa neno safun. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Wingi wake ni nini? Sufuf. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sawu sufufakum, nyosheni safu zenu. Sawu sufufakum, wekeni sawa safu zenu, nyosheni safu zenu. Fa inna taswiyata sufufi, hakika kunyooka kwa safu, min tamami swala, ni miongoni mwa utimilifu swala. Fa inna taswiyata sufufi, hakika kunyooka kwa safu, min tamami swalati, ni katika kutimia kwa swala, ni miongoni mwa utimilifu. Min tamami ni miongoni, si kwamba ndio utimilifu wa moja kwa moja, lakini min tamami ni moja ya vitu vinavyokamilisha swala ya mtu, kunyosha safu. Kwa hiyo kunyosha safu ni jambo la kisheria. Baadhi ya ndugu zetu hawa hasa ndugu zetu wa Maulidi, ni ndugu zetu kwa sababu tunaswali nao na ni Waislamu wenzetu, lakini tuna haja tu muda mwingine tuwakumbushe kwamba hili swala la safu kwao, yani wanatahauni, wamezembea mno. Misikiti mingi ya watu wa Maulidi, yani maimamu hawawi makini kunyosha safu, hata maamuma pia, mwingine amesimama hivi na mwingine yani wazee wamekaa tu hapa na hapa pana nafasi, mwingine amesimama kule, mwingine kule, mara huyu ametangulia, huyu amerudi. Hili mimi nimelichunguza sana, lipo katika misikiti mingi, hasa misikiti ya wazee wa Maulidi. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatufundisha hivyo. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatilia umuhimu suala la kupanga safu. Wa an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul latusawwunna sufufakum, hakika mtanyosha safu zenu. Latusawwunna sufufakum, hakika mtanyosha safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu, au la yukhalifanna Allahu, atazitofautisha Allah baina wujuhikum, nyuso zenu. La tusawwunna sufufakum, wallahi mtanyosha safu zenu. Au kama hamtofanya hivyo, la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, Allah atatofautisha nyuso zenu. Kutofautishwa kwa nyuso ni matokeo ya kutokupanga safu. Yaani leo tunaswali pamoja, tumeweka miguu, alafu mimi nikikusogezea mguu unasogeza kidogo, nikikuwekea mguu wewe hutaki. Hii inajenga chuki kwamba kwa nini huyu ananikatalia. Kwa hiyo baadaye ile chuki itaonekana katika macho kwamba jamaa ananichukia huyu. Mfano ndugu zetu hawa Waarabu, na baadhi ya misikiti ukiswali, sio wote, ila baadhi, hakubali mguu wake ugusane na we Mswahili kapuku, una mbele wala nyuma. Ndio sikubali bwana, wallahi. Yani wewe utasogeza, atasogeza mpaka atafikia wakati mguu wake imeshikana hivi, hataki. Atakwambia wewe bwana, sisi watu matajiri bwana, ukoo wa Mtume. Haya ni mambo yapo, ni mambo yapo.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitu ambavyo alisema umma wake hautaviacha, moja ya vitu ni ile fakhri kinasaba, kwamba sisi sisi sisi. Mtume alisema hivi vitu huko mbeleni vitaleta matatizo sana. Leo kuna watu hata ukiwapa mkono mtu hataki bwana, anaona tabu kusalimiana na Mswahili. Kwa hiyo muda mwingine tuwe makini, ukiona Waarabu Waarabu hivi watu ovyo ovyo, usiwe na kasi kutoa mikono, sawa, uwe mpole kidogo. Uweze ukaibishwa shekhe. Salamu alaykum, kama vile hakuoni. Salamu alaykum, wa alaykum salam, lakini mkono hakupi. Haya, tumuombe Allah tu atuwafikishe, lakini mtihani. Siku moja sahaba anaitwa Abu Dharri alimwambia Bilal ibn Rabah, akamwambia Ibn Sauda, mtoto wa mama mweusi, mtoto wa mama mweusi. Yale maneno Mtume akayasikia. Wajua Bilali alilia kuambiwa haya maneno. Mtume akamwambia Abu Dharri, hivi unamtia dosari ndugu yako kwa mama yake? Innaka mruun fika jahiliya, hakika wewe ni mtu inaonekana bado una ujinga ujinga ule wa zamani sana. Abu Dharr asema haya maneno yaliniuma kweli kweli, na nilijuta kwamba kwa nini nilimwambia sahaba mwenzangu Ibn Sauda. Kwa hiyo Mtume haya mambo aliyakataa, na kuyakataa maana yake yalikuwepo, yani mpaka anayakataa yalikuwepo. Na ndio maana hata baadhi ya hadithi Mtume alikuwa anasema hata akikutawaleni mtumwa wa Kihabeshi, si ndivyo? Tunatakiwa tumsikilize na tumtii. Kwa nini? Kwa sababu mtu mweusi alikuwa anaonekana hana thamani. Mtume akamwambia hata kama kiongozi akiwa ni mtu mweusi, mnatakiwa mumsikilize, mumtii. Wakati Mtume anafungua ile Makka, akamwambia Bilali, panda kule juu kaadhini. Yaani kitendo ambacho Makureshi kiliwauma, kwa sababu ile Alkaaba walikuwa wameifanya ni ya kwao, wanamuingiza wanayemtaka na wanamzuia wanayemtaka. Mpaka ile Alkaaba ukiangalia mlango uko juu, yani huwezi kufikia mpaka uweke ngazi. Mtume alisema kama sikuogopea baadhi ya vitu ningeuondosha ule mlango kule juu nikausogeza hapa chini, ili kila mtu apate nafasi ya kuingia. Lakini wale Makureshi wakajibinafsi wakasema hapana. Ikawa mtu mweusi pale hawezi kuingia pale ndani. Ila Mtume alikuja kuyaondosha haya yote. Inna akramakum indallahi atqakum. Mtume alieleza hivyo tu, mbora wenu mbele ya Allah ni yule nani? Mcha Mungu. Katika Hijjatul Wadai akasema la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bitaqwallahi. Hakuna kusema kwamba Mwarabu ni bora kuliko huyu. Mtume asema mbora wao atakuwa ni ule mcha Mungu basi. Na kuna hadithu al-Qudusi pia, Allah subhanahu wa ta'ala asema annaru liman asani wa in kana sayyidan qurashiyya, moto ni kwa yule aliyeniasi hata kama atakuwa ni Mkuraishi. Wal jannatu liman ata'ani walau kana 'abdan habashiyya, na pepo nimemwandalia yule mwenye kunitii hata kama ni mtumwa wa Kihabeshi. Na hata masahaba walipoteseka pale Madina, pale Makka, walikimbilia wapi? Afrika. Afrika walikimbilia, wala hawakubaguliwa. Mtume anatufundisha kwamba yeye hakuja kuwabagua watu, yeye kaja kuwafanya watu wote wawe ni kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Lakini bado hizi, yani ule ukabila upo. Ya Waarabu wanajiona kwamba sisi ni bora kuliko wa Afrika, wazungu wanajiona sisi ni bora kuliko Waarabu, sijui wa China, sijui. Sasa sisi ndio tuko huko mwishoni huko, yani sisi hatuna wa kusema kwamba sisi ni bora kuliko.
Sisi hatuna.
Tumegeuka nyuma.
Lakini wallahi katika watu ambao Allah amewakirimu ni sisi. Unajua hilo? Yani katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu ni sisi. Wewe ukijiparua parua uwe mweupe unapata tabu tu. Lakini hivyo hivyo ulivyo wewe Mswahili, Allah amekupa neema nyingi sana. Leo huwezi kumfananisha kijana wa Kiswahili Mwafrika na kijana wa Kizungu au wa Kiarabu au Mchina, tofauti kiuwezo, yani kinguvu, kuhimili, si ndivyo? Hata wamama mama zetu hao, mama wa Kiafrika ana uwezo wa kuzaa watoto 10, mama mmoja, na bado akawa na muonekano mzuri, bado akawa na muonekano mzuri, ila si wasiokuwa Waafrika. Hiki kitu Allah hakuwajalia. Yaani mama wa Kizungu au Mwarabu au Mchina akizaa watoto 10, shekhe, kama ni binti ana miaka 25 atakuwa na miaka 60. Kwanza sura yote itamshuka.
Ndio maana Waarabu walikuwa wanyonyeshaji.
Na mara nyingi hawafanyi hivyo. Tafuta watu waenda kuwanyonyesha. Na hasa ukiwa ni maskini, kwamba ni mweupe halafu maskini, halafu unataka uzae sana, wallahi huyu mke atachakaa. Lakini wamama zetu sisi wa Kiswahili hawa wana watoto wengi, na bado huyu mama leo hata mume wake akifa leo, kuna kidume kingine bado kitamtamani, atakuja kumwoa. Kwa nini? Kwa sababu bado anaridhisha. Lakini si hao wenzetu. Lakini sasa leo wamama hawa mama wetu hawa ndio kila siku wanatafuta uzuri, kila siku chukua makaroraiti si manini, akajiparua. Mama akitembea saa 6 mchana, haya mashavu yote yamejaa wekundu haya. Wallahi ukiangalia miguu, ile miguu meusi, ila huku ni mwekundu, shingo hapa kuna weusi, viganja ni kidogo vyeupe vyeupe.
Kidogo kuna vyeusi hivi.
Nini anatafuta? Anatafuta uzuri, awe kama nani? Kama Mwarabu. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala asema alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Allah anajua kwa nini alikupa sura hiyo. Kwa hiyo unapotaka kujipa sura nyingine unajiondoa katika uhalisia wako. Kwa hiyo wamama zetu, dada zetu, bakini na uzuri wenu aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wanaume pia, kwa sababu wako wanaume ambao wanajichubua, wapo. Billahi alaikum, kuna wanaume wanajichubua, na hilo utaligundua, sura nyeupe kama kenge, mikono meusi, miguu ya Kisomali. Nasallallahu salam. Walimuslimin, katika riwaya ya Imamu Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusawi sufufana, anazinyosha safu zetu. Yusawi sufufana, anazinyosha safu zetu. Hatta kaannama, mpaka kaannama, kana kwamba yusawi biha, ananyosha hizo safu zetu, alqidaha, mshale. Unajua mshale ule unapotengenezwa, mtu anapopima ule umenyoka haujanyoka, ndio alqidah. Qidah ni sihamu, mshale. Kwa hiyo Mtume alikuwa ananyosha safu za maswahaba, hata kaannama, kana kwamba yusawi biha alqidaha, kana kwamba ananyosha nini? Mshale. Hata raa, mpaka alipoona, anqad aqalna, kwamba tumezingatia. Hata raa, mpaka alipoona, anqad aqalna anhu, kwamba tumelizingatia jambo hilo la kunyosha safu.
Thumma kharaja yauma, kisha akatoka siku moja, faqama, akasimama. Akasimama wapi?
Mbele.
Mbele. Sasa Mtume amesimama anataka kuswalisha. Thumma kharaja yauman, akatoka siku moja, hatta kama, mpaka aliposimama. Faqama, akasimama, hatta kada an yukabbira, alikaribia kupiga takbira ya kuingia katika swala. Hatta kada an yukabbira, mpaka alikaribia kuingia katika swala. Faraa rajulan, akamwona mtu, badiyan sadruhu, kimedhihiri kifua chake. Wajua ukisimama hivi kuna kitu unaona huko. Sasa Mtume ashapanga safu za maswahaba, anakaribia tu kupiga takbira, akaona faraa, akaona rajula, mtu mmoja, badiyan sadruhu, kimedhihiri kifua chake, yani amesogea mbele kidogo hivi, safu imenyoshwa, yeye amebinuka kidogo. Faqala, Mtume akasema, ibadallah, enyi waja wa Allah, la tusawunna sufufakum, wallahi mtanyosha safu zenu, mtanyosha safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu, au atazitofautisha Allah subhanahu wa ta'ala, baina wujuhikum, nyuso zenu. Au la yukhalifanna Allahu, au atazitofautisha Allah baina wujuhikum, nyuso zenu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kupanga safu tunapokuwa katika ibada ya swala. Kwa hiyo unapokuwa imamu wa msikiti, usikubali likatokea jambo katika msikiti wako halafu ukalinyamazia kimya. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa aliona hili jambo, hakukubali, pale pale akatoa nini? Maelekezo. Na wanawachuoni wanasema haifai kuchelewesha ubainifu katika wakati wake. Kitendo cha kuchelewesha ubainifu katika wakati wake ni kosa, kuna madhara mengine yanaweza akajitokeza. Lakini pia hii hadithi inajulisha kwamba inajuzu kuzungumza baina ya kukimiwa kwa adhana na kabla hatujaingia katika nini, kukimu kwa ikama na hatujaingia katika swala. Inajuzu kuzungumza kwa sababu hapa Mtume alikaribia kuingia katika swala, tayari ikama ishakimiwa, akamuona mtu kule, ikabidi kwanza aache azungumze. Kwa hiyo hili suala linafaa. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna jaddatahu, hakika bibi yake Mulaika, bibi yake ambaye anaitwa Mulaika, da'at Rasulullah, alimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam litaamin, kwa ajili ya chakula, swanaatuhu, alikitengeneza chakula hicho, lahu, kwa ajili ya Mtume. Da'at Rasulullah, alimuita Rasulullah litaamin. Taqaddam, sogea mbele. Litaamin, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya chakula. Sanaatuhu lahu, alichokitengeneza kwa ajili yake. Jamani, huyu shemeji yangu huyu hapo, kwa namtambulisha leo hapa
Nimeoa tayari.
inshallah. Fa akala minhu, kwa hiyo Mtume akala. Fa akala minhu, Mtume akala katika nini? Chakula hicho. Thumma qala, kisha Mtume akasema, qumu, simameni, fali usalli bikum, niwaswalishe. Qumu, simameni, fali usalli bikum, niwaswalishe. Naam, zote maana yake ni moja. Kwa hiyo baada ya Mtume kula chakula akawaambia simameni niwaswalishe. Qala Anas, Anas asema, faqumtu ila hasiri, nikasimama katika kijimkeka. Hasir ni kijimkeka.
Hasiri lana, kijimkeka chetu, kad suwadda, hakika kimekuwa cheusi. Kad suwadda, hakika kimekuwa cheusi. Min tuli malubitha, kwa urefu wa kutumiwa sana, yani kimetumiwa sana mpaka kikachakaa. Fakumtu, nikasimama, ila hasiri lana, katika mkeka wetu, kad suwadda, umekuwa mweusi, min tuli, kwa urefu, malubitha, wa kutumiwa sana. Fanadhahtuhu, nikausafisha, bimain, kwa maji. Fanadhahtuhu, nikausafisha, yani akaunyunyizia maji akausafisha. Faqama alayhi Rasulullahi, akasimama juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasafaftu, na nikapanga safu, ana mimi, waliyatimu, na yatima mmoja, waraahu, nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasafaftu ana, nikapanga safu mimi, waliyatimu, na yatima, waraahu, nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walajuzu min waraina, na yule kikongwe alikuwa nyuma yetu. Yule bibi, yule mulaika alikuwa nyuma yetu, min waraina. Fasalla lana rak'atayn, akatusalisha Mtume rakaa mbili. Thumma nsarafa, kisha akaondoka zake. Hadithi hii inajulisha kwamba inafaa baadhi ya nyakati kuswali swala za sunna kwa jamaa, inafaa, kwa sababu hapa Mtume alikwenda kuwatembelea. Baada ya kumaliza chakula, Mtume akawaambia njoni tuswali, akawaswalisha rakaa mbili za sunna kwa jamaa. Lakini pia inaonyesha hadithi hii kuwa hata kama wanaume watakuwa wengi, mwanamke anatakiwa akae nyuma hata kama yuko peke yake. Walimuslimin anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam salla bihi, alimswalisha Anas wa bi ummihi, na mama yake. Anas asema anna Rasulallahi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, salla bihi, alimswalisha yeye, wa bi ummihi, na mama yake. Fa aqamani an yaminihi, akanisimamisha kuliani kwake. Wa aqama almar'a, na akamsimamisha yule mwanamke, khalfana, nyuma yetu. Fa aqamani, akanisimamisha, an yaminihi, kuliani kwake. Riwaya hii inaonyesha kwamba Mtume alikuwa na Anas na mama yake nani? Anas. Kwa hiyo Mtume akamchukua Anas akasimama naye kulia na yule mama akasimama nyuma. Riwaya ya kwanza inaonyesha walikuwa watatu, Anas na yatima mmoja. Kwa hiyo wakaanzisha safu yao nyuma ya imamu, alafu yule bibi akaenda kuanzisha safu yake nyuma. Wa aqama almar'ata khalfana, na akamsimamisha yule mwanamke nyuma yetu. Aliyatima alikusudiwa hapa ni Dhumaira, jaddu ambaye ni babu wa Husain ibn Abdullah ibn Dhumaira. Kwa hiyo hizi ndio faida za hii hadithi kuwa inajuzu kuswali jamaatan swala ya sunna, na vyovyote iwavyo hakuna kusimama safu moja na mwanamke, hakuna hicho kitu. Safu mwanamke, mume, mwanamke, mume, haijuzu. Marekani nasikia kuna msikiti huko hivyo na imamu ni mwanamke. Niliona kwenye BBC, na ule mwanamke anatoa tafsiri ya Qurani pale msikitini. Ndio shekhe huko, watu wako mahututi. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema bitu inda khalati Maimuna, nililala inda khalati, kwa mamangu mdogo Maimuna. Bitu Inda khalati Maimuna, nililala kwa mama yangu mdogo Maimuna. Faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasimama Mtume, yusalli min al-layli, akiswali usiku. Fakumtu an yasarihi, nikasimama kushotoni kwake. Fa akhadha bira'si, akashika kichwa changu. Fa aqamani, akanisimamisha, an yaminihi, kuliani kwake. Faqama an-nabiy, akasimama Mtume, yusalli min al-layli, akiswali usiku. Faqumtu, nikasimama, an yasarihi, kushotoni kwake. Fa akhadha birasi, akashika kichwa changu. Fa aqamani, akanisimamisha, an yamini, kuliani kwake. Kwa hiyo unapokuwa wewe na imamu mko wawili, usisimame kushotoni, simama kuliani na muwe sawa sawa. Kuna ile kwamba sijui imamu atangulia kidogo, wewe rudi nyuma, muwe sawa sawa tu. Na hii riwaya ilivyokuja, Abdullah ibn Abbas alikwenda kulala kwa nani? Kwa khali yake, mamake mdogo ambaye ni nani? Maimuna. Na kama tunavyojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye nyumba yake, riwaya zasema alikuwa na wake 9. Kwa hiyo ana vyumba 9. Vyumba 9. Vyumba hivyo 9 hakuna sebleni, yani ukiingia umeingia chumbani. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas asema alikwenda siku moja kulala kwa nani? Kwa khali yake ambaye ni Maimuna, na Maimuna ni mke wa Mtume. Kwa hiyo walilala chumba hiki kimoja. Na Abdullah ibn Abbas asema mimi ile riwaya asema kwamba nililala, Mtume alipiga piga story baadaye hata nafakha, kasikia kabisa Mtume anakoroma, anatoa kile kijipumzi kile kwamba mtu amelala. Baadaye Mtume akasimama akawa anaswali. Ibn Abbas naye akaamka akachukua udhu akaja kuswali. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba hata kama una chumba kimoja wewe na mkeo, usikataze wageni kuja kukutembelea. Sawa sawa.
Mgeni sawa ndugu yako, mgeni yoyote. Maana alikuwa ndugu yake, huyo alikuwa ndugu yake.
Lakini si mgeni. Kwa hiyo siwakatalie wageni.
Wengine wana utamaduni. Wengine wana utamaduni.
Utamaduni sawa. Kwa sasa hivi hali ni mbaya shehe. Lakini pia Abdullah ibn Abbas kipindi hicho alikuwa ni mdogo sana, kwa mdogo mno. Sikumbuki kama wakati Mtume anakufa alikuwa ashafikisha hata miaka 15, sikumbuki, kwa mdogo sana. Lakini leo kwamba namchukua tu kijana hapo, chumba chako kimoja na mkeo, usipitiwe na usingizi shehe. Uwe mlinzi, uwe macho, uwe soja siku hiyo. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.